Leonel Ateba akiandika bao ambalo limepelekea wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Al Hilal Omdurman kutoka Sudani kuweza mchezo kutamatika kwa 1-1. Katika dakika 45 za kipindi cha kwanza aliweza kuandikia bao wekundu wa Msimbazi Simba, mchezaji ambaye ndio mchezo wake wa kwanza akiwa katika uzi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kila mmoja alikuwa anatamani kushuhudia kitu ambacho kinaweza kujitokeza kwa upande wake. Kila mmoja ana hamu ya kumuona Leonel Ateba kitu gani ambacho ataenda kukiongeza kunako kikosi cha Simba mara baada ya kuweza kuondoshwa kwa mshambuliaji tunamzungumzia Freddy Michael Cobra kunako kikosi cha Simba. Yote ni kwamba alionekana hatoshi, hivyo mbadala wake akasajiliwa Leonel Ateba. Kila mmoja ana matamanio ya kuona ni kitu gani hasa atakifanya, na Leonel Ateba ameanza vyema katika mchezo wake wa kwanza kabisa akiwa na uzi wa Simba kwa kuweza kufunga bao lake la kwanza katika mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka Sudani, ambao mchezo umetamatika kwa bao 1-1 kunako huo mchezo. Mengi yamejitokeza, performance imeonekana, kitu ambacho makocha pande zote mbili wanakihitaji ni kuhakikisha kwamba wanaendelea kuvijenga vikosi vyao kuelekea michezo yao ya kimataifa. Kubwa zaidi kunako Al Hilal watashiriki kunako michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huku kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba watashiriki kunako kombe la shirikisho barani Afrika. Kila mmoja anatamani kuona ni kitu gani hasa atakifanya ili kuweza kujiimarisha vyema. Mchezo huu wa kimataifa, kumbuka wanaenda kucheza mechi za kimataifa, ndio kitu ambacho kina malengo makubwa. Bila shaka makocha wa pande zote mbili kuna kitu hasa wamekipata, japokuwa kwa upande wa Fadlu Davids, kocha wa Simba, amesema bado anahitaji mechi nyingine ya kirafiki ili aweze kuendelea kujiimarisha vyema kuelekea mchezo ambao unatarajiwa kucheza kati ya tarehe 13 hadi tarehe 15 wakianzia ugenini dhidi ya Al Hilal, Al Ahli Tripoli. Hivyo mambo ndio yako hivyo kwa upande wao. Hivyo kuna mchezo mwingine anaotazamiwa kirafiki kuweza kucheza. Tunafahamu kwa sasa tayari ligi kuu soka Tanzania bara imeweza kusimama na ligi zingine zimesimama kutokana na kalenda ya FIFA katika ligi timu za taifa kuendelea kuchuana katika kupambania kuweza kushiriki michuano ya AFCON. Tujuze namna ambavyo umetazama dakika 90 za mchezo. Leonel Ateba, kwa namna mmemtazama, kwako ni mshambuliaji wa aina gani, ataweza kukisaidia kikosi cha Simba? Utatujuza, na kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.